Tena katika tutorial yetu hii ambayo tutajifunza jinsi ya kutengeneza gradient ndani ya Adobe Photoshop. Hatua ya kwanza kabisa tutaanza na new document kama unavyoiona hapa, na tutakuja kwenye icon hii hapa, tuta click hapa na tutakuja kwenye sehemu iliyoandikwa gradient. Sasa mimi sitohitaji kuitumia hii, natakiwa nibadili. Unakuja hapa pale kuandikwa gradient, una click hapa. Baada ya hapo utaona mipangilio tofauti tofauti ya gradient. Kwa kila mpangilio una gradient zake. Kama hii black and white unaweza ukaona ina option mbili za kuchange gradient ambayo unahitaji kutumia. Tukija kwenye hii hapa, kwa mimi nitakuja nitakuonesha kwenye hii black and white. Tutakuja kwenye black hapa, tuta click hapa, tutakuja hapa chini walipoandika color, tuta click tena, itakuja itatuletea option hii hapa ya kuchagua color, unahitaji kutengeneza gradient ya color ya aina gani. Na hapo unaweza ukaja uka select color yoyote ile ambayo unahitaji iwepo, na ukawa unaona ina change color, kila color ambayo unaiselect ina change, inakupa muonekano ambao unaohitaji. Mimi nitakuja nita select hapa, nitaweka okay. Baada hapo unakuja tena kwenye white hapa, una click hapa, unakuja kwenye color, una click pia, unakuja una select tena color yako ambayo unahitaji kama hivyo. Hii tutakuja tutaiongeza tena kidogo kuwa dark ili kututofautishia kama hivyo. Na baada hapo tutakuja tutaweka okay. Hapa katika hii gradient fill, hii ni gradient ambayo ndo tunakuja tunapata mpangilio mzima wa gradient. Na option ya pili ni style, ina maana unahitaji kutengeneza style gani ya gradient yako. Na hii option ya pili ni style ambayo ukija ukiklik hapa kwenye linear unaweza kuona kuna option zaidi ya 4 ambazo zinakuonesha style tofauti tofauti ya kutengeneza gradient. Unaweza ukaja kwenye radial ukapata gradient kama hii hapa. Unaweza ukaja kwenye angle ukapata gradient kama hii hapa. Unaweza ukaja kwenye reflected, unaweza ukaja kupata gradient kama hii hapa. Na pia unaweza ukaja kwenye diamond ambao unapata gradient kama hii hapa. Pia katika kuwa unachagua hizi style zako za gradient, unaweza tukachukulia kama hii ya kwanza kabisa linear, unaweza ukaiona iko chini na juu. So unahitaji labda iwe pembeni, kulia, kushoto. Hapa umeandikiwa angle, ina maana hapo unaweza ukaizungusha katika angle yoyote ambayo unahitaji na ukaona gradient yako ina change. Kila angle ambayo unaipeleka gradient yako inakuwa ina change. Hapa kwenye scale utakuwa unaikuza gradient yako, ina maana utakuwa unaongeza muonekano kuwa mkubwa, ina maana itakuwa inasambaa, haijikusanyi sehemu ambazo zinaonekana zaidi. Yani kila unavyoiscale inasambaa, inakuwa inazidi kufifia zaidi kama unavyoiona, tofauti na inapokuwa 100. Baada hapo tunakuja tutaweka okay. Baada hapo tutakuja tuta add text ambayo ni color, nitaandika color. Kuja nita change rangi, nitaiweka katika muonekano mweupe, nita change na font yangu kidogo, nitaweka hii hapo, nitaikuza color yetu katika muonekano huu. Na katika kuiwekea gradient hii font yetu hapa, hatutumii njia ambayo tulitumia kama tulivyokuja hapa tukaja kwenye gradient tukawekea color. Hapana, hii tunakuja tuna right click hapa, tunakuja kwenye bending option. Baada ya bending option gradient, ambayo kwanza gradient ukija unaikuta iko hapa gradient overlay, ina maana lazima uselect hapa na utaikuta iko automatically kwa sababu niliitumia, kwa image select kwa vile nilivyoitumia. So unahitaji kuichange, una click hapa kwenye gradient overlay, unakuja kwenye gradient yako una change mpangilio ambao unahitaji wewe kutumia, ambayo itakuletea picha nzuri na muonekano safi kabisa. Kwa hiyo mimi nita click hapa, nitakuja nita change color yangu kidogo kama hivyo na nitaacha hapo. So baada ya hapo kuna kitu ambacho unaweza ukaja ukaongeza ili kupendezesha zaidi kazi yako. Labda utakuja kwenye drop shadow, uta click drop shadow, utakuja utaifanyia setting yako kama unavyoona. Unaweza ukaja kwenye opacity ukaongeza opacity. Baada hapo kuna distance, ukaongeza distance ya shadow yako, unahitaji ionekane katika distance gani kama unavyoona hapo. Na baada hapo utakuja kwenye spread, utakuja utaijaza kuionyesha kwamba ipo katika yani ujazo gani ambao unahitaji ionekane kama unavyoona. Na baada hapo kuna size. Na baada hapo unaweza ukaja labda ukahitaji kuchange rangi, una change muonekano wa rangi ya shadow yako, na labda ni nyeusi zaidi, au kama unahitaji color hii una click, unakuwa umeiselect color kama hivyo. Na unaweza ukaja ukachange muonekano labda multi normal, katika mono, multiply normal na bending mode, zote hizi ambazo unaweza ukaja ukasend. Baada ya hapo tunakuja kwenye bevel And emboss. Hii tunakuja kutengeneza muonekano fulani wa font yetu kukaa kama 3D, lakini hii ni bevel emboss ambayo inapatikana katika Adobe Photoshop ambayo inakutengenezea font yako katika muonekano mzuri na wa kung'aa zaidi. Let's say tunapokuja kwenye depth, kwenye size, unaweza ukaona size yetu ya mng'ao wa font yetu inang'aa katika muonekano gani. Ukija kwenye depth pia unaweza ukaona inafifia katika muonekano gani. Na ukija kwenye soften pia ndo vile vile unaitengenezea usoft fulani, yani kama ilikuwa inang'aa inakuwa inafifia fulani hivi, haing'ai sana kama inapokuwa kwenye zero hivi. Hatua nyingine pia kuna angle, unaweza ukachange angle ya muonekano wa font yako, inahitaji change katika angle ipi. Na baada hapo chini kabisa hapa unaweza ukaja ukaona kuna opacity ambayo inaonyesha mng'ao wako wewe. Okay, baada hapo tutakuja tuta select okay. Tunaweza tukawa tumepata kitu kama hiki hapa ambacho ni cha tofauti zaidi katika kudesign. Na kitu kingine ambacho unaweza kuongezea labda kwenye hii gradient, una uwezo wa kupangilia rangi nyingi zaidi na zaidi kutokana na wewe jinsi ulivyo master gradient, na nitaielezea kiundani zaidi, ila kwa leo nitakuonesha vitu vichache zaidi ambao ukija ukiklik hapa kwenye gradient, let's say tunapoclick hapa kwenye gradient na tukija hapa tuna uwezo wa kuadd tena layer nyingine hapa hapa na ikaja tukatengeneza gradient nyingine kama unavyoona hapo. Unapo click hapa tayari na kutengenezea layer nyingine ya kukupa gradient ambayo itapendezesha kazi yako zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni tutorial fupi ambayo tulikuwa tunaangalia zaidi upande wa gradient, na unaweza ukafanya zaidi na zaidi.